Kwa wanawake Simba imeshinda kila kitu, yani inaweza kufanya chochote ambacho nakitaka kwa sababu aina ya wachezaji waliokuwa nao. Nilitazama kwenye dakika 45 za kwanza walikuwa na kikosi kingine, dakika 45 wakawa na kikosi kingine. Bahati nzuri au mbaya, nimeona pia watu baadhi ambao walikuwa kwenye kikosi cha pili wakiingia kikosi cha kwanza moja kwa moja. Winket Kari kwenye upande wa beki ya kushoto, lakini pia kulia nimemwona Fatma Isa akianza kwenye mchezo uliopita. Hata pale mbele bado wana watu wengi ambao wanaweza kufanya vitu vikubwa, Asha Malala, Gentrix Shikangwa, yani wana kundi kubwa la wachezaji ambao kila mmoja anaweza kaja katoa kile ambacho wengine wameshindwa kitoa. Ukija kwenye eneo la kiungo kuna mtu kama Amina Bilal, sivyo?
Ndio.
Ambaye anacheza na kina Saiki Atinuke na kina Precious Christopher, wote ni wachezaji ambao hawakuwa na muda mwingi wa kucheza last season kwa sababu hawakuwepo pale Simba Queens, lakini wenyeji waliokuwepo kina Vivier Aquino Corazon bado nao wanaonekana kuwa na mchango mkubwa wa kuibeba Simba. Lakini hata ukija kwenye mazingira ambayo wanaweza kawa na hitaji kutengeneza kitu kizuri kwa ajili ya watu wa tofauti na ile timu waliokuwa nayo, bado wale wale watu ambao walikuwepo last season wanaweza ka compete kwa kiwango kizuri tu na kuweza kutengeneza moja kati ya timu bora. Kwa hiyo siamini kama Simba Queens wanahitaji maboresho makubwa hivyo. Naamini kwamba kile walichokuwa nacho mkononi kinatosha kuweza compete, na binafsi nafikiri kama Simba watafail sana kwenye michuano hii, basi itakuwa ni hatua ya fainali kama watakuwa wamefail sana, kwa sababu timu wanayo, wachezaji wazuri wanao, quality waliokuwa nayo si kila timu barani Afrika ya upande wa wanawake inaweza ikawa nayo.